Mimi nimeunga chama cha ODM miaka mingi sana, nimeunga Raila Amolo Odinga miaka mingi sana, na mimi natuma ujumbe sahihi, waelewe, kama hajui wajue, niko katika kinyang'anyiro cha kupigania urais kupitia chama cha ODM, my friend. Na wale tunaunga, tunaambia ni wakati wenu kutuunga sisi sasa. Tumeunga, mtuunge ama namna gani? Hebu rudieni wasikie, tumeunga, tumeunga, na tutaenda safari hii mpaka mwisho.
Ali Hassan Joho amejaribu kadri ya uwezo wake. Mheshimiwa Joho ametumia nguvu yake kama kijana kupigania nafasi yake katika kwenye ngome ya ODM na ndani ya chama cha ODM. Ali Hassan Joho ameweka pesa zake ndani ya ODM kwa malengo, kuna siku moja atakuwa kiongozi wa chama cha ODM. Pili, ODM ni Joho. Joho akaamini ya kwamba kama ODM ni yeye, yeye pia ni ODM. Mambo ilibadilisha kighafla. Raila Odinga ni jamaa ama ni mwanasiasa anayefanya siasa chafu. Nitaweka hivyo, najua kuna wengi ambao watakereka, lakini hiyo ndio kweli mambo. Mheshimiwa Raila Odinga ako na hulka ya kumaliza wale ambao wako na ndoto ya kukuwa viongozi wakubwa hapa Kenya. Joho alipotangaza ya kwamba hatakuwa rais ama atakuwa kwenye debe mwaka 2027, Joho alipangiwa njama na Mheshimiwa Raila Odinga na baadhi ya wabunge kutoka kule Luoland, kisha Joho akamalizwa kisiasa. Tuanze kule nyuma, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto alipokuwa na hari ama nia ya kukuwa rais chini ya uongozi wa chama cha ODM, vurugu ilianza hapo. Ruto akatimuliwa kwenye chama cha ODM. Ababu Namwamba alipokuwa na nia ya kukuwa kiongozi kubwa ndani ya ODM, Ababu Namwamba akaitwa msaliti. Ababu Namwamba akang'atuliwa kwenye ODM. Hao ni baadhi ya watu ambao tumeona katika kwenye ODM wamekuwa na mambo yenye yasieleweka kati ya mwenye chama na wao ambao walikuwa wanaamini kwamba ODM ni yao. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwaka 2007, pia utafiti ilimweka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika kwenye nafasi bora kama muoneaji ya urais katika kwenye chama cha ODM Kenya, lakini Raila Odinga alikataa katakata. Kalonzo mwenyewe hakatimuliwa. Hao ni baadhi ya viongozi ambao wamepata njia ndefu, njia ndefu ambayo imejawa mabonde na mlima katika kwenye chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ali Hassan Joho alitayarisha maisha yake katika kwenye utawala wa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta Muigai. Joho alijibishana Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa anatetea mdosi wake Mheshimiwa Raila Odinga ili siku moja hakuwe rais chini ya uongozi wa chama cha ODM. Mambo ilienda segemnege. Raila Odinga alipanga njama ya kufanya handshake, kisha ukali wa Joho ikakatwa. Gavana wa Kilifi wa kwanza Mheshimiwa Jeffa Amason Kingi pia alikuwa sana mwandani wa Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya handshake, Jeffa Amason Kingi aling'atuka katika kwenye ODM kwa sababu aliona kwamba ni usaliti baada ya kumkejeli, kumdharau, kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Itakuwaje sasa leo hii tunafanya kazi na mtu ambaye tumemkejeli, tumempa matusi, tumemdharau ya kutosha, kisha tunaambia kwamba siasa haina adui? Jeffa Amason Kingi alikataa katakata, akajiunga na Mheshimiwa Rais wa tano William Ruto. Leo hii Mheshimiwa Jeffa Amason Kingi ni spika la Seneti la taifa la Kenya. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, baada ya uchaguzi mwaka 2022, Wakaingia katika kwenye vita, Raila na watu wake. Joho mwenyewe akaitwa ni msaliti, ya kwamba alimsaliti Raila Odinga wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ya kwamba Joho hakuonekana katika kwenye mambo ya maandamano. Wale wandani wa Raila, wabunge kutoka Luoland, baadhi ya magavana wakaleta kilio kwingi ya kwamba Joho ni msaliti. Kisha Ali Hassan Joho akajitokeza tena mara nyingine. Swala ambalo tunajiuliza, kwa nini chini ya uongozi Mheshimiwa Raila Odinga hakuna kijana aliyechupuka kisha hakanawiri bila kikwazo? Hiyo ndio swala ambalo tunafaa kujiuliza. Joho ako wapi? Joho ni waziri wa madini hapa Kenya. Ni nani ameshikilia uongozi wa ODM leo hii? Joho sio naibu tena mwenye party ama mwenye chama cha ODM. Joho ni waziri, nafasi yake amepewa gavana Mombasa Abdulnasir. Kisha nafasi ya Mheshimiwa Raila Odinga amechukuliwa na gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Hiyo ndio saliti ambayo nilikuwa nataka kuelewa ya kwamba kwa nini Joho amepigania ODM, kisha wakati Joho ameshapanga mambo yake kuwa rais chini ya uongozi wa ODM anablackmailiwa. Kwenda kwake kwa Raila Odinga kufanya na Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto na kina Joho ndiye alisababisha Raila Odinga kuingia kwenye serikali, ila Raila Odinga azidi kubaki na chama cha ODM kwa sababu chama hilo ingeenda na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Itakuwa vigumu sana Joho kung'ang'ania nafasi ya kiongozi wa chama cha ODM. Itakuwa ngumu sana kwa Mheshimiwa Ali Hassan Joho kurudi kwenye uongozi wa chama cha ODM kwa sababu Raila Odinga alishaiona ya kwamba Joho anataka kuwa rais na Joho anataka kuwa party leader wa chama cha ODM. Ndiposa unaona kwamba Raila alimpiga hesabu ili ya blackmail Mheshimiwa gavana wa kwanza wa Mombasa Ali Hassan Joho 001. Raila Odinga hajawahi kuwa na maoni na vijana. Mheshimiwa Raila Odinga hajaipenda vijana ili wasonge mbele. Mheshimiwa Odinga hajaipenda vijana ili wanawiri. Siasa ya Odinga ni kumaliza nguvu ya vijana, ni kufinyilia vijana chini. Je, Ali Hassan Joho ashajua ya kwamba amedanganywa na Mheshimiwa Odinga na serikali ya Ruto? Baada ya mwaka 5 utasikia kilio kwa Joho. Atampa matusi kwa sababu ataambiwa kwamba chama hilo sio chama chenu. Siasa ya ODM, siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga, siasa ya blackmail. Joho amejikaranga na mafuta yake. Angelijua Joho angekubali kufanya na Mheshimiwa Ruto, lakini kwa sababu hakujua, hangejua ile mpangilio Mheshimiwa Raila Odinga amempangia, atakuja kujua baadaye mwaka 2006 wakati watu watakuwa kujipanga kwenye nafasi uongozi uchaguzi ujayo, ndio Joho atajua ya kwamba aliblackmailiwa na baba yake ambaye ni mdosi wake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.